Tutaangalia mfano wa Yesu jinsi ambavyo kwake yeye maombi ni maisha, ni kitu ambacho kilikuwa kikizunguka ndani ya Kristo Yesu. Hakuomba kwa matukio tu. Haleluya. Na ndio maana unaweza kukuta kuna siku nyingine unamkuta mtu anaomba kweli kweli hadi anatoa jasho. Ni rahisi kusema mbona huyu anavyoomba hivi apokei majibu? He, huyo Mungu inakuwaje? Mbona amjibu mtu na anavyoomba namna hii? Muulize anaomba na shida gani? Ana shida fulani. Je, hiyo shida, kabla hiyo shida alikuwa anaomba? Na baada ya hiyo shida alikuwa anaomba? Ukimwona mtu anatokwa na jasho, muulize, je, haya maombi yako wewe ni mfumo wa maisha ama kuna tukio? Kama maombi ya mtu anayoomba ni tukio limetokea, usishangae sana Mungu akakaa kimya. Ni kama vile wewe hapo ukakutana na mtu akiwa na shida anaanza kukusifia. Hey, bana, hey, na wewe nakuona, hey, uko vizuri. Halo, hey, alafu akishapata shida yake kaondoka. Kesho akianza tu sijui nani, najua unakoenda. Wewe ninajua unakofanya nini? Unakoenda. Ni kwa mfano mtu akaja akaanza tu halo, baada ya halo mkishawasiliana, akipotea amepotea. Na anavyosema halo ya kwanza na shida fulani, ukimsaidia ameondoka. Siku nyingine akinyanyuka akisema halo, unajua huyu anataka kitu, huyu anataka kitu, kwa sababu sio mfumo wa maisha yake, sio staili yake ya kuliitia jina la Bwana. Haleluya. Sasa tukiangalia maandiko, amen, baada ya kuweka huo msingi, nadhani umenielewa. Nataka tu tuangalie kitabu cha Luka. Luka, tutasoma kitabu cha Luka sura ile ya 18. Nianze kusoma mstari wa kwanza. Akamwambia mfano, akamwambia mfano, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Wapendwa, hiyo ndio ajenda. Yesu anataka kufundisha ajenda kuu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate nini? Tamaa. Sasa katika ajenda hiyo anaongelea nini? Anaongea mfano, anaongea mfano. Lakini wazo kuu ni kuomba wakati wote, siku zote bila kukata tamaa. Ndio wazo, ndio wazo kuu. Amen. Mfano nasema hivi, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hasa ajenda ni kuomba siku zote bila kukata nini? Tamaa. Hapa anasema, anafundisha kwa mfano, palikuwa na kadhi dhalimu, kadhi dhalimu ambaye kuna mama mjane alikuwa akimuia mtu ambaye alikuwa anamdai ama walikuwa anadaiana, lakini ameipeleka kesi yake hii kwa dhalimu, kwa huyu kadhi dhalimu. Huyu kadhi dhalimu ni lugha nyepesi tu, ni kiongozi asiyetoa haki.
Ni kiongozi asiyetoa haki kwa wakati. Ni kiongozi asiyenyoka. Huyu kadhi dhalimu. Na huyu mama anadaiana na mtu, akaenda kwa kadhi dhalimu akasema, nipatie haki yangu. Kadhi dhalimu kwa sababu yeye anatoaga haki bila sio kwa wakati. Akamwambia, mwambie hivi aje kesho. Mwambie aje kesho kutwa, ndio za kwake hizo. Mwambie aje kesho. Mwambie aje kesho kutwa. Lakini ilikuwa tofauti sana kwa huyu mama. Huyu mama kwa ule mfano ni kwamba alimsumbua yule kadhi dhalimu mpaka kadhi dhalimu akasema, ni bora nimpe haki yake. Njoo baadaye. Saa ngapi baba? Saa 7. Saa 7 huyo hapa. Njoo baadaye baba, sawa. We niambie saa ngapi? Saa 4. Saa 4 huyo hapa. Huyo ndio mama aliyekuwa akidai haki yake. Yesu anafananisha huyo mama na mtu mmoja ambaye anaamua kuwa mwana maombi, aombe bila kufanya nini? Bila kukoma. Hapa nazungumzia maombi kama mfumo, kama mtindo wa maisha, lifestyle, mfumo wa maisha. Mimi sikatai kwamba tunaomba. Unadhani nasema hatuombi? Lakini tunaomba kwa matukio ama tunaomba kama tabia? Hicho ndio ajenda yetu ya leo. Ibada yetu ya leo haijasema kwamba hatuombi. Haisemi HVC hatuombi. Haisemi wewe binafsi hauombi. Wala sijasema hivyo, wala ibada ya leo haipo huko. Lakini ibada ya leo inataka iseme hivi: unavoombaga pale hivi inakuaga ni tabia au inakuaga ni tukio? Hapo ndo tujitathmini, kila mmoja kwa wakati wake. Kwani wewe ukiomba huwa unaombaga kikitokea nini? Mpaka watu wengine wanajuaga kabisa ya kwamba maombi ni kwa ajili ya misukosuko. Ndio watu wanajua hivyo. Maombi ni kwa ajili ya nini? Misukosuko ikiisha. Kwa hiyo kuna mtu hapa anawaza kusema ni mimi natamani haya maombi niachane nayo. Yaani sikukuwa shwari, niachane na issue za maombi. Sikia nikwambie, imradi umemwamini Mungu mpaka tunakufa, maombi ni mfumo, sawa? Uwezo kusema mimi kuanzia leo sitaki kujisaidia tena. Umenielewa? Siwezi kujisaidia tena. Jiangalie, tajisaidia magengeni wazi wazi. Kwa sababu gani? Ni mfumo. Ni nini? Ni mfumo. Ukibanwa hapa mtu mzima unakimbia. Uongo kweli? Kwa nini unakimbia? Umebanwa, huwezi pigana na mfumo alafu wa nature. Huwezi pigana na mfumo wa nature. Na hauwezi zuia nature. Nikisema nature ni asili. Kujisaidia ni asili, si ndivyo? Katoto kanazaliwa tu, hata akajala vizuri kanajisaidia, si ndivyo? Ni asili, si ndivyo? Katoto kanazaliwa hakaelewi chochote, lakini kanaanza kutafuta, kanatafuta nini? Nyonyo ya mama kanaitafuna, sawa sawa. Kakiikuta kanaidaka na hakajatoka duniani wala hakajatambulishwa nyonyo iko wapi. Ukikapelekea kidole hivi kanatema, kanataka nyonyo. Ndio jele ni asili. Umenielewa? Unauliza amekafundisha nani? Haka katoto kalijuaje kwamba huku duniani kakizaliwa chakula chake ni nyonyo? Nani alikafundisha? Ukajiuliza. Na kakivuta kakivuta, hakana tumaini jingine, kanavuta huku kanalia kama maziwa hamna, katavuta huku kanapiga kelele, lakini kanajua hapa pana maziwa, hapa hajaanza kutoka, lakini hapa pana nini? Pana maziwa. Ni asili, ni asili, ni kitu ambacho huwezi pingana nacho, huwezi pingana nacho. Na ndio maana mtu anaweza akajizuia. Ndio maana tunapofunga huwa tunazuia asili kwa muda ili roho ichukue nini? Nafasi. Tutaizuia asili kwa muda, lakini ikifika masaa unayahesabia. Kwa nini yale masaa unayahesabia? Unataka mwili urudi kwenye asili yake uendelee kula. Na ndio maana ukifungulia tu pap, cha kwanza mtu anaanza kuuliza nini? Chakula. Ni asili, ni asili. Haleluya.
Ndio hivyo Mungu anavyotaka maombi yawe tabia, kama vile tabia ya asili, kwamba mtu uone haiwezekani, yani huwezi kujizuia. Haleluya. Kama usivyoweza kujizuia kwenda kwenye tabia ya asili. Sikuna watu wanaonaga aibu kwenda chooni. Hujabanwa tu. Hujafanya nini? Mimi kwa wakwe. Hujabanwa. Ile ni asili, ile nini? Ukibanwa hata kwa wakwe, yani unaingia tu ndio unaingia kutambulishwa na naomba kabla mjanitambulisha choo kiko wapi? Ni asili. Ni nini? Ni asili. Sawa sawa. Hasa moja ya asili Mungu anaitambulisha ndani ya maisha ya mwanadamu, anatamani maombi yawe kama asili. Sawa sawa? Yawe asili, ni kitu kilichozaliwa na Mungu, kimewekwa kwenye maisha ya mwamini, ambapo haya maisha yawe kama asili, yani mtu asiwe na uchaguzi wa kuomba ama kutokuomba. Sawa sawa? Kama wewe huna uchaguzi wa kwenda chooni ama kutoenda chooni, na muda usipoenda chooni wewe ni mgonjwa. Na hivyo hivyo kwamba kusiwe na uchaguzi wa mtu kuomba ama kuto kuomba, na kama hauombi uone kama kuna ugonjwa wa kiroho unakushikilia. Haleluya. Ndio Yesu alivyosema, imetupasa kumwomba yeye siku zote pasipo kukata nini? Tamaa. Haleluya. Haleluya. Nataka tuangalie tu kwa haraka haraka maisha ya Yesu. Kuna tabia Yesu alizifanya kwenye maisha yake ya maombi. Sawa sawa. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Sawa sawa. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Unajua dira ya maisha ya mwamini ipo kwa Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu alivyokuja hapa aliishi kama mwanadamu kwa 100% ili aonyeshe kwa mfano mwanadamu anatakiwa aishi vipi. Mwanadamu wa rohoni anatakiwa kuishi vipi. Na tunaona Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alikuwa akifanya maombi kama tabia, sio kama matukio. Na ndio maana matukio alivyojitokeza, alivyoingia kuomba, ilikuwa pia ni sehemu ya tabia yake ya kuomba. Sio kwamba aliingia kuomba kikombe kimepuke kwa sababu amekiona kikombe. Alikuwa ni katika hali ya maombi, mfumo wa maombi. Alipokuwa anaona tukio, lile tukio halikumpelekea kuomba kwa ajili ya ile tukio. Pia ilikuwa ni sehemu ya maisha yake ya kila siku. Sasa nataka tuangalie hapo mambo muhimu ambayo yanaweza akatuonyesha juu ya habari ya maisha ya Yesu. Amen. Amen. Nataka ufungue na mimi sasa Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 35. Maandiko yanasema hata alfajiri na mapema sana, alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Akaomba huko. Amen. Sasa tunaona Yesu alfajiri na mapema aliamka akaenda kuomba. Tunaonyesha kumbe Yesu maombi yalikuwa ni mfumo, lakini tunapata picha kumbe asubuhi na mapema unapoamka, tabia ya mwamini lazima aende akaombe, iwe ni tabia. Haleluya. Na ndio maana hata ibada zetu tuna ibada za anza siku na Bwana. Amen. Kwa nini tunazifanya asubuhi? Kwa sababu tunajua kila siku asubuhi ni mwanzo wa siku ambapo tunatakiwa tuanze na Bwana. Haleluya. Yesu kumbe naye alikuwa akianza na Bwana. Kila siku asubuhi alikuwa akienda akaomba. Haleluya. Akaomba. Wangapi asubuhi mnaomba? Okay. Mliobaki ambao hamuombi, anzeni leo. Haleluya. Mliobaki ambao hamuombi, anzeni.
Yesu alikuwa asubuhi na mapema anaamka na anaenda kuomba. Anaenda kuomba. Haleluya. Anaenda kuomba. Sasa kama Yesu anaomba, mimi na wewe ni nani? Mwambie jirani yako, kama Yesu asubuhi anaamka kuomba, mimi na wewe ni nani? Mbona unaamka kama sungura? Wangapi wanajua tabia ya sungura? Anafumba macho? Eh? Wenye mnajua sungura anafumba macho, afumbe macho? Eh? Afumbe macho. Wewe unaona. Ila yeye kwake amefumba. Wewe unaona hajafanya nini? Asubuhi akiamka anaamkaga anafanya nini? Anafanyaga hivi? Eh? Tabia ya sungura, akiamka na kwanza kukimbia. Yaani anaamka na kwanza kufanya nini? Kwa hujui ni wakati gani ametulia hivi. Kwa sababu utakapomshtua na kwanza kufanya nini? Hasa wewe unaamka tu chana kwanza kufanya nini? Tabia za sungura hizo. Hizo ni tabia za sungura. Mwambie jirani yako, acha tabia za sungura. Unaamka asubuhi na kwanza kukimbia. Lakini tabia ya Yesu ilikuwa akiamka asubuhi anaenda faraga. Anaenda wapi? Faraga. Kuna kitu kikubwa sana hapa cha kujifunza. Angalia, anasema hivi, hata nimesema tunasoma Marko ngapi? 1:35. Anasema hivi, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu. Sawa sawa, akaomba huko. Kuna sifa moja tutaiona hapa ya Yesu. Ila ameamka tu anaenda kuomba, ni sifa ya kwanza. Ya pili anasema alienda mahali pasipo watu. Kwa lugha nyingine alikuwa anaiongelea faraga. Haleluya. Aliyekuwa anaitafuta faraga ni nani? Ni Yesu. Hapo cha kujifunza ni kwamba faraga zipo, lakini zinatafutwa. Faraga haiji. Haleluya. Haiji. Faraga inatafutwa. Haleluya. Lakini unajua faraga ya dunia hii, unajua chooni ni faraga, eh? Ni moja ya sehemu za faraga, si ndio? Okay. Naomba nikuulize, ukibanwa tunakusogezea choo ama wewe unakimbia chooni? Ile ni faraga, si ndivyo? Na ukifika chooni, ukiingia mle, kila mmoja anaheshimu faraga, si ndivyo? Tukifika tukikuta mlango umefungwa, tunakaa wapi? Nje. Tena kwa kumwachilia mtu kule awe na faraga, unakaa mbali pia, sawa sawa, ili awe na faraga zaidi. Si ustaarabu ukaenda chooni afu kasema tunakusubiria huku. Sio ustaarabu, sio ustaarabu. Ustaarabu ni kwamba mtu anapokuwa na ile faraga unamwacha, akikaa dakika moja unamwacha, sawa sawa. Matatizo tukiingia mle ndani yanatofautiana, sawa sawa. Kuna mwingine hataki kupumua tu mpaka aende akapumulie wapi? Ni faraga, si ndivyo? Na ndio ustaarabu, na ndio ustaarabu, eh? Huwezi katikati ya wenzako unatoa hewa chafu, nenda ukatolee wapi? Kwa hiyo tunatarajia mtu akiwa na hewa chafu anaenda wapi? Chooni. Na mtu akiwa amebanwa tumbo anaenda wapi? Na mtu akiwa anaenda kwenye haja ndogo anaenda wapi? Hawa watu muda wao kukaa utatofautiana, si ndivyo? Lakini kila mtu ataheshimu faraga ya nani? Ya mwenzie, kwa sababu ile ni faraga. Maana yake nini? Hata tunapokuwa tunaondoka, kwa mfano, kuna kitu Yesu anatufundisha hapa ya kwamba hakuna mtu ambaye atasema ana kazi kubwa inayomnyima faraga.
Cha kwanza, faragha inatafutwa, sawa sawa. Cha pili, huwezi ukasema ya kwamba mimi kazi yangu mimi sina faragha. Sikiliza, hata unafanya kazi ngumu kiasi gani, hatuseme kwa kweli sisi Wahindi wametukamata, ukienda chooni anakuzuia. Kwa nini siku nyingine ukaamua uende chooni, lakini usiende kwenye faragha za mwili, nenda kwenye faragha za rohoni. Kwa hiyo kuna kitu hapo, kama ulikuwa unajitetea unasema mimi kazi yangu imenibana kweli kweli, sina hata faragha ya kuomba dakika 3. Kwa taarifa yako, kuna dakika 3 unazoendaga kujisaidia, hakunaga mtu anakuzuia. Basi ondoka hizo dakika 3, nenda kamwambie Mungu asante huko huko chooni, kamwambie Bwana Yesu asante. Kuna atakaye kuambia hey, wewe haujisaidii unaomba. Kuna mtu atakaye kuja kusema hivi? Kwa lugha yake ni kwamba hakuna mtu ambaye atasema hana faragha, lakini faragha inatafutwa, haikufuati. Huwezi ukakaa hapo ukasema mimi nasubiria niombe, lakini watu wote mpaka waondoke. Ondoka wewe. Yesu alianza kuondoka nani? Yeye ndo anaondoka. Maombi ya faragha ni maombi muhimu sana. Amen. Ni maombi muhimu sana, ambapo Mkristo kama hana faragha, Mkristo ni wa shida. Pana shida kubwa ya kiroho. Kama unaishi na hauna faragha zako za kuomba, za kusoma neno, hauna faragha zako, ni shida. Ni shida. Kuna nyakati watoto lazima wajue mama yuko faragha. Sasa. Oh, mimi kwa kweli yani siwezagi kabisa, yani muda wote siwezi hata kuomba, watoto wananisumbua. Unaendaga nao chooni? Unapoendaga chooni unamwachaga nani? Swali dogo. Unapoenda chooni, sorry, leo choo nimetaja mara nyingi, sawa? Vumilia, sawa? Vumilia. Somo la leo naona kama choo imekuwa ni jepesi, sawa? Vumilia. Ukienda washroom, huku nyuma watoto unawaacha na nani? Si wanakuwa peke yao? Hata mtu mwenye kakichanga. Hata mtu mwenye nini? Anakaweka kakichanga kwa mtu, naomba nishikie, si ndio? Kwani ukikaacha dakika 10 kanakufa. Unasemaje huna faragha kisa una mtoto mchanga? Faragha inatafutwa. Imradi faragha inatafutwa, ukiitafuta utajua kwa katoto kachanga umpe nani. Haleluya. Imradi umeamua kutafuta nini? Faragha. Cha kwanza ni maamuzi. Cha pili ujue faragha inatafutwa. Wakati wa kutafuta faragha ndio utajua uende faragha wapi, mtoto mwachie nani, kazi inakuwaje, itaelewekaga mbele ya safari. Lakini maisha ya maombi bila faragha ni ngumu sana. Na tunaona Yesu katika maisha yake ya maombi alitafuta nini? Faragha. Nikisema faragha tunaelewana? Wote tunaelewana nikisema faragha, eh? Yes. Lakini waambie ni kitu kikubwa sana. Kuna faragha ambayo kwa kizazi cha leo ni faragha namba 1. Yaani kabla haujajitenga kimwili, lazima utafute faragha kwanza kielektroniki. Watu wengi jinsi siku zinavyozidi kwenda wanakuwa hawana control na vitu vya elektroniki. Sawa sawa. Kuiweka simu yako pembeni, kuizima, halafu ukakaa kimya una tafakari Mungu, ile nayo ni aina nyingine ya faragha na ni muhimu sana kwa kizazi cha leo. Kizazi cha leo mtu akishika simu hivi anaweza kakata siku nzima yuko kwenye simu. Pale hapana faragha, ujue. Faragha sio kwenda chooni tu ama kwenda kwenye vyumba vya ndani. Faragha hata kutokuwa na kitu ambacho hakiharibu nini? Ufahamu wako na akili yako. Hebu simu ziweke pembeni kwanza, tafuta nafasi ukae wewe na Mungu wako kwanza uombe. Uwe na amani kabisa kwamba yote atakaye itakavyoita wala hutasumbuka nayo. Sio unaiweka simu mbali alafu unaweka na mlio. Hiyo sio faragha bado. Ama mtu anaiweka, anazima mlio, anaiweka na angalia hivi juu kwenye meza mahali anapoombea, kila wakati asante Yesu, asante Yesu, anaangalia kama asante Yesu. Ile sio faragha, sawa sawa. Na ikiita Baba katika jina la Yesu Kristo anazareti, amina. Halo? Naomba niache niombe kwanza. Mangolia aize.
Ile sio faragha. Ile sio faragha. Faragha, ingia mahali, weka vitu vyote vinavyosumbua ratiba yako na Mungu, viweke mbali na wewe, halafu ingia kwenye maombi. Haleluya. Hiyo ni faragha ambayo huko tunakoenda itakuwa ni faragha ya kwanza kuizungumzia. Maanake jinsi miaka inavyozidi kwenda, teknolojia inazidi kuwa kubwa na sayansi imekuwa inaiba faragha za watu. Unajua ile simu ukianza kufanya hivi, ukiangalia mpira inakukusanyia habari zote za mpira zinakuja pale. Unaelewa hiyo? Wanaangalia macho yako unavyoangalia, umetulia pale kwa muda gani? Sawa sawa. Kwa Instagram wapi? Ukiangalia mpira kwa sekunde moja, kile kiclip kikiisha, wanakutafutia mipira yote wanakurundikia pale, kupotezea muda. Kama mnaangalia ngoma za asili, si ndingi ndingi ndingi, zinaletwa ngoma za asili zote unawekwa pale. Mpaka mapepo yanakupanda, unaangalia ngoma za asili. Kwa nini? Kwa ajili ya mipango ya shetani kuiba nini? Faragha. Watu washindwe kuacha vitu kwa ajili ya maombi. Haleluya. Naomba ufungue kitabu cha Luka 5:16. Luka sura ya 5 mstari wa 16. Tuone, tushindilie hapo kwenye faragha. 5:16. Maandiko yanasema, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Alifanya nini? Alipojiepua akafanya nini? Haleluya. Haleluya. Alifanya nini? Alipojiepua akaenda mahali pasipo watu akafanya nini? Maisha ya Yesu. Ilikuwa ni desturi kabisa Yesu kupotea masaa mawili. Wanafunzi wake walikuwa wameshazoea. Ilikuwa ndio tabia yake. Masaa mawili hayupo. Wakiuliza wanaambiwa yuko wapi? Faragha, amejiepua. Anaenda mbali na macho ya watu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuomba. Na hii mpaka ufanye maombi kuwa mtindo. Sema mtindo. Mtindo wa maisha. Kwa Kiingereza wanasema lifestyle. Mtindo wa nini? Wa maisha. Na ndio maana ukuta makanisani muda mwingine tunaombaga, hapo nakuta mtu mkavu kabisa. Yaani wenzake wanaomba amekaa hivi. Yaani kila kitu kimeshikiliwa hadi taya limeshikiliwa. Maana yake nini? Huyu maombi sio mtindo wa maisha. Penye maombi mtindo wa maisha, dakika watu wanadakana. Haleluya, ragabozandelegaje riadelegeboja ragadelego yandelebo yandaragadelebo, asante asante. Akienda sehemu nyingine anaamsha tena, imani tuombe. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kuna watu hata kuomba wakiona umeomba maombi marefu wanachukia. Bora uchukia wakati wa chakula. Kweli hata wakati wa chakula hata mimi sitaki kuombe marefu. Sawa sawa. Wakati wa chakula omba maombi mafupi tule, sawa sawa. Mimi mwenyewe mchungaji wako sipendi maombi marefu wakati wa kula. Na wala sio hekima. Wala sio kiroho. Sio kiroho. Mshukuru Mungu, asante kwa chakula hiki. Kifanyike afya kwenye miili yetu. Tunakiomba, tunaomba Bwana ukiponye. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa kuna watu wajidai, Baba, tunajua hata mbolea iliyowekwa hapa ni ya samadi. Mchicha huu haujaota peke yake. Kuna aliyemwagilia Baba, wakapulizia dawa, wakakaa siku hizo 7. Ndio kwenye maombi. Ndio kwenye maombi. Mtu anamnao, naomba mimi nipakulie pembeni. Mwache afanye nini? Omba maombi marefu baada ya kula. Ni hekima.
Sawa sawa, sio ukiroho, ni nini? Ni hekima. Sasa kama ulikuwa unafanya hivyo uonekane umeokoka, pana shida. Amen. Lakini je, kuomba kabla ya kula ni vyema sio vyema? Kushukuru baada ya kula ni vyema sio vyema? Ni vyema, lazima iwe ni mtindo wa maisha. Usifakamie tu bila kuomba pia. Sawa sawa. Kumbuka nimesema kuomba kwa muda mrefu kabla sio hekima. Sasa chakula pia kitapoa. Mtu anaomba dakika 10 nzima, upepo wote, mtu hadi mafuta na ganda. Naanza bana, nipashie sasa nini? Sasa tuangalie kitu kingine ambacho tunajifunza. Nataka tujifunze kutoka kwenye kitabu cha Luka. Amen. Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Luka 6:12 hadi 13. Amen. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata alipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambapo waliwaita mitume. Angalia mfumo wa maisha Yesu, maisha ya maombi. Amen. Alikuwa hawezi kufanya kitu chochote bila kuomba. Na naomba unisikilize vizuri sana hapa tunapojifunza. Nisikilize vizuri sana hapa. Hapa unajua kilichotokea ni nini? Yesu inabidi achague watu wa kuambatana naye. Inampasa aingie kuliitia jina la Bwana ili aende akachague kwa hekima watu wa kuambatana naye. Sikia mpendwa, unapotaka kuwa na rafiki yote lazima atokee kwenye maombi. Haleluya. Unapotaka kufanya maamuzi magumu lazima yatokee kwenye nini? Kwenye maombi. Yesu mwenyewe kaomba usiku kucha, kafanya uchaguzi, na ndani pia akampata na Yuda umomo, na aliomba, na katika kuchagua akamchagua na Yuda. Sasa hebu niambie, kama Yesu aliomba na akamchagua hadi Yuda aliyekuja kumsaliti, mimi na wewe tunatakiwa tuombaje? Usipoomba ukachagua tu, sio kukuta umechagua wote kina Yuda. Usimpate Petro humo. Umeelewa? Yaani unamchagua rafiki wa kwanza anakuja kutembea na mke wako. Unamchagua rafiki wa pili anakuja kwanza kumdanganya mtoto wako. Unamchagua rafiki wa tatu anakuja kukuibia. Sasa unamchagua rafiki wa nne anakuja kukudanganya na kukutapeli. Yote haya ni kwa sababu hawa watu hawajatokea kwenye maombi. Yaani marafiki wanaingia, unawaingiza marafiki kwenye mifumo yako wakati hao marafiki hawajatokea kwenye maombi. Haleluya. Yaani nasema hivi, unamuingiza rafiki aingie kwenye maisha yako, lakini yule rafiki hukusikia sauti ya Bwana ikikusemesha chochote juu yake. Ni lazima umsikie Bwana. Yaani mimi nataka kufanya biashara na wewe, lazima niende niombe kwanza mpaka amani ya moyo itokee. Itokee ndio nije kufanya biashara na wewe. Lazima nimwambie Mungu nahitaji kufanya kazi fulani, lakini sijui nifanye na nani. Kwenye maombi Mungu akuonyesha, aseme hivi, kesho asubuhi utakapoamka kuna mtu atakuja. Huyo wa kwanza atakayekuja atakuja kukusemesha hiki, huyo ndio utakayefanya naye kazi. Akija yule mtu ametokea kwenye maombi. Maombi yako ametokana na maombi yako. Lazima marafiki unaokutana nao wao wametokana kwenye nini? Kwenye maombi. Haleluya. Japo tunajiuliza, Yuda alipaswa alitokea kwenye maombi, kutokea kwenye maombi? Na ni mtu muhimu, si ndivyo? Asingekuwepo. Asante. Ukombozi ungekuta Yesu yeye yupo bado Yerusalemu pale na miaka 3000. Yupo mzee kabisa. Asingeweza kutusaidia. Ni damu yake ndio tulikuwa tunahitaji, damu yake kwa ajili yetu na watoto wetu. Tulikuwa tunahitaji nini? Damu yake. Tulikuwa tunahitaji ile tukio la msalaba.
Kwa hiyo ilibidi Yuda awepo wa kumuuza. Haleluya. Kwa hiyo usishangae sana, kuna Wayuda watakuja kwenye maisha yako. Wenyewe wanakuwaga pia ni msaada, wanaleta vitu kama vieleweke eleweke, lakini kumbe vinakupeleka mbele. Kuna watakao kusaliti, watakwambia, watakudanganya, ufukuzwe kazi. Ukifukuzwa unaenda kuajiriwa kwenye kazi yenye mshahara mkubwa zaidi. Watu wale ni muhimu pia na wenyewe kuwapo. Sawa sawa. Na ndio maana kwenye maisha niliwaambia pale, nikasema kwenye maisha pambana sana, uwe na mtu ambaye anaweza akakwambia ukweli, akakukosoa. Hata kama kukosolewa, huwa hamnaga mtu anapenda kukosolewa, hakunaga mtu anapenda kusemwa, lakini tafuta uwepo kwenye marafiki, muombe Mungu akuchomekee huyu mmoja atakayeweza kukuambia we shuhudia unakwenda, siko huko, siko huko, na ukajisikia furaha. Wewe Andarusi, wewe, ukajisikia furaha. Apatikane mtu wa namna hiyo. Ogopa sana kutokuwa na mtu wa kukukosoa. Haleluya. Kutokuwa na mtu wa kukosoa. Na ndio maana mimi binafsi, mtu ambaye sina uwezo wa kumkosoa bado hajawa mtoto wangu wa kiroho. Yaani sifa ya kuwa mtoto wangu wa kiroho niweze kukemea hata hadharani, wewe ni mtoto wangu. Na kama sio mtoto wangu sikukemei. Na Biblia inasema baba mtu ampendaye hufanya nini? Humrudi. Maana ya utoto baba kumrudi, maana yake nini? Ana uwezo wa kumwambia we hapo napoenda sipo. Kama sina uwezo wa kukugombeza mahali unapotakiwa ugombezwe, bado sio mtoto wangu wa kiroho. Bado sio mtoto wangu wa kiroho. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kama sina uwezo wa kukugombeza ukikosea, unapotakiwa kugombezwa, wewe bado hujawa nani? Kwa sababu hata kugombeza kwenyewe hatugombezagi tu. Tunagombezaga tu siku ya kwanza tunagombeza. Hatugombezi siku moja. Ni kama mtu simba yuko pale, mtu anakuambia usiende pale pana simba. Alafu anashangaa unaenda. Anakuambia we usiende pana simba. Alafu anakuta bado unaelekea, wewe pana simba. Mara nne nini? Kofi, pana simba, rudi huku. Lakini haiwezekani tu pale pana simba, wewe unaanza tu kumwambia hey, pana simba pale, kofi. Hapana, twende hivyo. Unaanza taratibu taratibu, anapo ukiona bado anaelekea kwenye njia iletayo mauti, lazima pate mtu wa kumgombeza. Lazima pate mtu wa kufanya nini? Wamgombeza, kwa sababu magombezo yoyote ya kiroho hajalenga kumwaibisha mtu, yamelenga kumwokoa mtu, hajalenga kumwangamiza mtu, yamelenga kumponya mtu. Ukigombezwa unaongozwa kwenye njia ikupasayo kuienenda iliyo salama kwa maisha yako. Haleluya. Lazima pate mtu wa kukunyoshea kidole, akwambia no, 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 hapa sio, hapana, hapajakaa sawa. Ni nani atakayeweza kufanya hivyo? Ni lazima atokee kwenye maombi. Usipoomba mtu wa kukusaidia hivyo, unaweza ukashangaa hadi unafilisika, kumbe alikuwepo mtu wa kukuambia we, hiyo biashara unayotaka kuianza hiyo sio. Hamwajuagi watu wa namna hiyo? Anakuja kukuambia ese, hiyo biashara no. Na unaona huyu amebeba wazo la Mungu. Na mara nyingi sana usihangaike, chagua mchungaji, mtumishi wa Mungu asiye na hila akusaidie kugombeza. Mwambie mchungaji, nipo tayari muda wote wewe nigombeze napotakiwa kugombezwa. Kwa sababu unabidi utumie nguvu ya ziada kwa watu wa nje. Mwingine akiona unaelekea kwenye mafanikio akamwambia we we we, kwa sababu amebeba nini? Hila. Asije akajenga nyumba kama yangu. Mimi nataka mtaani hapa nyumba inayojulikana nzuri iwe ya kwangu. Akijenga mwingine nzuri zaidi yake anavunja rekodi yangu. Kwa hiyo akija kushauri, bwana nimepata milioni 200 nijenge nyumba ama nifanye nini? Atakwambia hapana, usijenge. Nenda kapande miti ya kupasua mbao. Anajua mpaka ije ikomae. Anakuja kuvuna mjukuu. Anajua 200 itamsumbua. Lazima ujue nani hata kwenda kumuuliza. Lazima ujue.
Kuna watu wamebeba roho ya Bwana. Kuna watu wamebeba roho ya Bwana. Wakisimama kama washauri wako, halafu wanaweza kukukosoa, wanaweza kukusifia. Ujue huyu amebeba roho ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mnamjua mshauri wa Daudi? Biblia inasema ya kwamba huyu Ahithofel, mshauri wa Daudi, ilikuwa ni kwamba Daudi akienda kwa Ahithofel na akienda kwa Mungu anapewa jibu hili. Yaani yule jamaa alikuwa amebeba neema ya Mungu ya kushauri. Akikupa ushauri wake ni kama Mungu amekushauri. Ahithofel. Ahithofel akikaa na wewe akikwambia tunapiga pale, wala usiende kuhangaika, wewe ni ongeza piga. Na ndio maana ukitaka kujua jaribu la Daudi alikuwa dogo, ghafla anashangaa Ahithofel amehamia kwa adui yako. Na ndio maana Daudi, nakumbuka alivyoenda kuomba, hakuomba Ahithofel afe. Alianza kutengua mashauri na Ahithofel. Aanze kushauri ujinga. Maana akishauri imenyoka, ilikuwa vita mbaya kwake. Kwa hiyo Daudi akakimbia nini? Mashauri. Yule mtu asife, ila mashauri yake yasiwe mashauri ya Mungu tena, yawe ya akili yake. Hasa ndo nakutaga watoto wangu wengine, mtu mjinga mjinga ndio rafiki yako. Hapo ndio mshauri wako. Yaani akisha mjinga mjinga ukiwa naye, yaani awe amekuja kwako kwa ajili ya kusaidiwa. Sio wewe unaondoka kwenda kuomba mashauri kwa mjinga. Tulime mihogo, tulime nini? Ndugu yangu wewe, tusilime mihogo wala viazi, kuna hasara. Nimekuja unishauri kati ya kimoja, unaniambiaje usifanye vyote? Umeenda kwa mjinga. Sasa ese ninunue gari nisiwe, kuna maajali mengi yanatokeaga. Tununue pikipiki tusinunue. We pikipiki wanaibaga. Yaani ukikaa na mtu wa namna hiyo, mkimbie. Mkimbie. Mimi nilishakuaga na rafiki yangu. Mpaka tumetembea naye nusu saa mpaka nikaanza kusema na mimi ni mganga kienyeji nini? Nikikaa na huyu jamaa, yeye kila kitu anakwepa. Akikiona kijiti anakikwepa hivi. Akiona kijani anakwepa, anasema wabaya hao, wabaya hao, washaweka. Akiona anakwepa hivi, unaona? Katega hapo, washindwe, wajinga sana hao. Na wakalogwe hao wenyewe. Na hivi natembea na rafiki huyu, ni mzima amechanganyikiwa. Anakwepa kila kijiti, haruki. Alafu kuna nyakati akisimama hivi, akitaka kuondoka, sio anafanyaje, anatembea. Na anasema nini? Nafuta mnyayo wasizoe. Sasa wewe unaishije wewe? Nikamwambia huyu anaishi vipi huyu? Sasa unakuta na wewe ni rafiki yako. Ukiwa huyo rafiki yako, baada ya wiki na unaanza kutembea unafuta unyayo. Au unatembea hivi kama bata unafuta unyayo namna hii wasizoe. Sasa na wewe si mchawi. Umenielewa? Kwa hiyo lazima umtafute mtu ambaye atanyanyua imani yako, sio kukuangamiza imani yako. Hako kadogo liko nako kaimani kadogo, kesho inaweza ikawa imani kubwa, lakini lazima ukutane na mtu sahihi wa kuinyanyua imani ndogo kuwa kubwa. Na mtu wa namna hiyo huwezi ukampata kwa jicho hili. Wapendwa, mtu wa namna hiyo huwezi ukampata kwa jicho, kwa sababu wengi wanaosemaga oh haleluya wanakuwaga wengi, hamna kitu. Kwa hiyo huwezi kumkuta kwa jicho hili, lazima ukamkutia kwenye maombi. Yesu angeamua kuchagua watu kwa akili yake, ingekuwa kituko. Nimesemaje? Lakini kwa nini amewapata watu muhimu? Kwa sababu aliwapatia kwenye maombi. Haleluya! Aliwapatia kwenye nini? Kwenye maombi ndiko tunakopata watu sahihi. Oh, mimi sijui kwa nini, mimi sijui kwa nini kila mahusiano ninayoanzisha yanaharibika. Yanaanziaga wapi? Huwa yanaanziaga kwenye maombi ama yanaanzia tu kwenye kutamaniana? Lazima yaanzie kwenye maombi. Yakianzia kwenye maombi, yajapo kawia yatakuja. Yanaanzia kwenye maombi, yajapo kawia yatafanya nini?
Unajua ni sawasawa na mtu ambaye anataka kutafuta mke, si ndivyo? Ama anataka kutafuta mume. Akaambia Mungu, naomba unipe mme sahihi. Umemwomba mme sahihi? Eh. Wakati wa maombi yako umeruhusu wakukuchezea waje ama wasije? Wakukudanganya waje ama wasije? Ukiwafunga na maanisha kama Mungu anataka uolewe baada ya miaka 10, usije kulalamika mbona sitongozwi. Si mnasemaga hivyo? Eh? Eh? Mimi na kesi za namna hiyo. Mimi natembea barabarani, si nimepakwa sijui nini, mbona hata wanaume hawanisemeshi? Sio wawaji, ndio maana hawakusemeshi. Si ulisema wasije, unataka wakukuoa na bado hajaja, hao waache wapite. Haleluya. Ila kama ulisema Baba nipe ndoa baada ya miaka 10, lakini hapa katikati achia wakunichangamsha akili, watakuja. Leta wakunivuruga. Sawa sawa. Hapa katikati kabla hajaja wa kwangu, niletee wa kunifanya nitembee naongea peke yangu. Hapa watakuja. Haleluya. Lakini mbele ya uso wa Bwana maombi ndiko yanakopatikana mambo yote. Ukitaka mume wapi? Ukitaka mke wapi? Ukitaka kazi nzuri wapi? Ukitaka watu unaoambatana nao wapi? Huko ndiko unakopata watu sahihi, miradi sahihi. Unaweza usisome, unaweza ukawa haujasoma, lakini haizuii Mungu kufanikisha. Atakuletea marafiki waliosoma. Nani aliyekuambia aliyefanikiwa anafanya vyote peke yake? Unaletewa watu. Hao watu hawapatikani kwa jicho la damu na nyama, wanapatikania wapi? Kwa nini watu wana struggle kwenye maombi? Wanataka akiomba anakuambia leo nimeomba masaa 5. Sasa mimi ukiomba masaa 5, mimi ukiniambia masaa 5 wala sivutiki mpaka nione unasema yale masaa 5 nayaomba kila siku. Hapo ndio nasema hii mashine. Hii ni nini? Mashine. Sasa kuna mtu mmoja alijirekodi anaomba, jasho linamtoka. Mtu mmoja akacomment akasema hii ndio mashine ya maombi. Nikacheka sana. Nikasema ogopa sana mtu anayeomba hadi jasho linamtoka, alafu anaomba kwa siku hii. Baada hapo anakuja kuomba tena baada ya mwezi. Huyo mtu ni hatari sana. Ni sawa sana na mtu anayekula chakula leo, hapa anataka akale tena ndani ya siku 4, atakuwa amenenepa? Eh? Anayenenepa ni nani? Kidogo kidogo, lakini mara kwa mara. Naomba unisikie, halafu kafanya mazoezi. Anza mazoezi leo. Nimesema maombi ni mazoezi. Anza leo, omba kidogo kidogo kidogo, lakini mara kwa mara. Ndio maana unakuta hiyo ndio mfumo wa Yesu. Yesu kila dakika alikuwa anaenda wapi? Faraga. Lakini faraga za Yesu ukizisoma hapo kwenye Biblia, anasema alienda faraga. Alipoenda faraga, wanafunzi wake wakasema watu wanakusubiria huku. Akaondoka akaendelea na shughuli zake za kuwahudumia watu. Maana yake nini? Kuna nyakati watu wanamsubiria, anaenda faraga. Faraga kama watu wanakusubiria, tunaashumu ilikuwa labda ni faraga dakika 5 au 10, anarudi kuendelea na shughuli zake nyingine. Akifanya hivyo mara 5 kwa wiki, I mean kwa siku, tayari mtu kaomba maombi marefu sana na kaomba maombi yenye nguvu sana kuliko yule mtu ambaye anaomba mara moja halafu aombi tena. Trust me, niamini. Hiyo ndio mifumo ya maombi ya watu wa Mungu wa siku hizi. Na ndio maana shetani anachezea watu wa Mungu, kwa sababu hawa watu wanakuwa ni hivi. Naomba nikuulize, ushachomaga chuma kwenye moto, ukikitoa vichekundu hivi, kile chuma kilichokuwa chekundu ukakiacha pale siku ya kwanza ya pili, kuna mtu atakaye kiogopa? Kile chuma kinaogopwa kikiwa cha moto. Ni bora hata kisiwe chekundu, ila kiwe tu cha moto hakishikiki, sawa sawa, sababu kabla ya kuwa chekundu hakishikiki, sawa sawa. Sasa ni bora kiwe tu hakishikiki, lakini cha moto muda wote. Ni bora ubaki wa moto, lakini usio mwekundu, lakini basi ni wa nini? Wa moto. Haleluya. Na ndio maana shetani haogopi mtu anayeomba, anamuogopa mwenye mwendelezo. Ogopa mtu anayetembea naomba.
Ogopa mtu anayetembea anasema roka darabagaje riabozaya. Ogopa huyo mtu. Ogopa mtu ambaye akikaa hivi anaomba, Baba asante kwa kunifikisha hapa, asante kwa mkono wako. Hapa ameondoka, hata dakika moja haijaisha, sawa sawa. Lakini akifika tena sehemu nyingine, Mungu liye haya, asante kwa maana huu ni uaminifu wako, amen. Anaondoka. Ogopa sana yule mtu, ogopa sana yule mtu. Yule mtu ni hatari sana kwa shetani, hatari sana kwa shetani. Haleluya, haleluya. Nataka mtu mmoja awe hatari. Kanuni imetolewa. Kanuni imefanya nini? Imetolewa. Anza leo mazoezi. Mazoezi ni kama vile mtu anayenyanyua vyuma, sawa? Wale wanaonyanyua vyuma, wangapi walishanyanyuaga vyuma? Ulishanyanyua vyuma hivi? Ulishanyanyua? Ulishawahi? Nyosha juu na mnaweka mlishanyanyua. Ah, nyinyi mtakuwa mnanielewa. Kwa nini saizi misuli yenu mbona kama haionyeshi mnanyanyua vyuma? Eh? Eh? Amna? Nikwambie kitu. Unaonaga siku ya kwanza ukinyanyua hivi chuma unaweza ukashangaa unatembea namna hii misuli imekaza, si ndio? Eh? Halafu anakuambiaga ukinyanyua kidogo siku ya kwanza, kwa wale wanaenda gym, siku ya kwanza unaonaga lile dude ambalo huko ndio wanaweka ile matairi. Trainer mzuri siku ya kwanza anakuambia ulinyanyue tu lile ambalo, yaani unanyanyua kile kichuma tu ambacho hakina chochote. Usione wajinga wanaishitua misuli kwanza. Wakishitua misuli wanaweza na kesho yake wakakwambia hivyo, alafu wakakwambia weka kachuma kadogo. Sasa wewe kwa sifa, maana sifa ndio zinazoua watu, sawa? Wewe kwa sifa unapachika madude kwacha kwacha kwacha, alafu unanyanyuka Ukifika kwa mke wako unatembea namna nini? Nyosha nyosha huko, nyosha mkono hapo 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 hapo. Alafu baada hapo unadhania umejazia, haujajazia, kwa sababu ukitoka hapo yale maumivu siku ya kwanza uendi, ya pili uendi, ya tatu uendi, yaani mpaka mwezi ndio unaanza kunyosha nyosha. Ukienda tena unakuta maumivu makali, lakini kamkono hamna hata dalili za nini, za msuli. Maana yake nini? Angalia trainer mzuri atakwambia nyanyua kidogo ili akuhifadhi ule msuli usiumie sana, kesho uje urudie tena, kesho kuta uje urudie tena, kesho yake uje, baadaye anakuongezea nini? Chuma. Sawa sawa, unaendelea. Maana yake nini? Huyu mtu baada ya muda atakuwa na nguvu za kuweza kunyanyua chuma kikubwa, lakini kinaendana na uwezo wa misuli. Sawa sawa, ndivyo ambavyo anaweza akajenga mwili wake na akawa na mwendelezo. Na ndivyo ilivyo kwetu kwenye maombi. Maombi ninaposema dakika moja haimaanishi miaka yote ombe dakika moja. Sawa sawa. Lakini ukiweza kuomba dakika moja kwa siku tano, kwa mara tano kwa siku, kwa siku saba, inamaanisha ukija kuomba dakika mbili mara tano kwa siku kwa siku saba, ipo siku utakuja kuomba saa moja kwa mara tano kwa siku saba. Ipo siku utakuja kuomba masaa mawili mawili mara tano kwa siku kwa siku. Jinsi misuli inavyozidi kukomaa ya kiroho ndivyo muda wako wa maombi unavyozidi kufanya nini? Kuongezeka. Lakini lazima kuwe kuna mazoezi endelevu, na hayo mazoezi ya maombi yanaanzia na maombi ya dakika hii moja, baadaye yanaenda 5, yanaenda 10, hivyo hivyo. Ni sawa sana mtu anayesoma neno, anasoma neno leo, Luka, Yohana, Mathayo zote anazimaliza leo. Akifunga Biblia hivi, tukutane mwaka kesho kutwa. Haimsaidii. Ni bora usome sura moja tu. Kila siku usome moja, siku nyingine unasoma mbili, lakini kwa kuna mwendelezo. Haleluya. Maombi kama tabia, maombi kama lifestyle. Haleluya. Wangapi mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Mungu awabariki sana. Mnaweza mkasimama.